Guys, this is my wedding day na leo tupo Rotana tukiwa tunafanya coverage ya our bride to be. Her name is Susan. Guess what? We're going to share a lot of things with her, lakini pia tunaenda kushare vitu vingi sana na rafiki zake pia kujua how they feel about her, wana nini cha kumwambia kuelekea maisha yake ya ndoa, lakini pia na yeye anajisikiaje kuelekea maisha yake ya ndoa kutoka kuwa Miss na kwenda kuwa Mrs. So we're going to share a lot of things, so stay there, make sure una subscribe, una turn notification, lakini pia una follow katika page zetu za Instagram kama Dreamlight Image, lakini pia My Wedding Day, to make sure kwamba unapata updates zote on time, lakini pia una enjoy vipindi vyetu.
My name is Susan Tai. Today is a very special day for me. And today is specifically my bridal shower, and I'm so happy and so excited about this day.
Hi, my name is Ansat.
Azda Ahmani Fariko.
My name is Ceci.
My name is Demetria.
I'm Dr. Veronica Odoch, the BFF of the bride.
Susan nimemjua kupitia my sister. Yani she's actually older than me. So nimemjua yeye kupitia dada yangu amesoma wote. She has turned to be a sister. So I can just say she's also a sister to me.
You know what they say about friends, sister from another mother. Yeah, so that's what she is to me right now.
Okay, Bi harusi, I've known her for mwaka utakuwa wa 10 au 11 hivi. Haya, tulianza tulikutana university medical school the first year, then from there mpaka now it's a history.
There's a lot of special things about my husband to be. Lakini cha kwanza, he's a very committed guy, he's so intentional, and he's God-fearing, and I actually love everything about him.
Harusi mtarajiwa Shem darling. So Shem D, go and love our friend. Najua unampenda sana. Go and love her more. Go be a responsible husband and a father. Talk to each other, sameaneni. Ya Mungu akubariki, akudabu haso zako kwa sababu sasa mpa zikiongezeka kwenye ndoa, ndoa inanoga zaidi. Kwa hiyo go hustle, mpende, sameaneni, lakini zaidi zaidi ombeni.
Got yourself a trophy from, she is a wife material, she is a mother material, she is a godly woman, she is a supportive, if she's a supportive friend, I believe she's going to be a very supportive wife. And yes, so I'd like to say that God has blessed you guys, God has blessed her for getting you, and He has blessed you for getting her. So I wish you guys all the best, and I know you're going to be perfect husband, and she is going to be a perfect wife.
Okay. I don't know much about him, about your behaviors, maana hatujakaa wote sana. But nilivyokaa na wewe, nimeona like hivyo uko responsible, you are taking care of Susan and all that. So just continue with that. Be responsible, take care of her, make sure she's happy and peaceful. Yeah, and money.
I wish you take care of Susan. Susan is loved. She's well taken care of. So I wish you continue that. You love her with all your heart. You respect her. You cherish her. Kwa sababu he who finds a good wife finds something, something, but yeah.
Ungepewa nafasi ya kumrate Suzy kwenye swala la kupika 10 over 10, ungemrate kwenye ngapi?
Of course, nitamrate kwenye 9 over 10 because it's not 10 over 10 because kuna unajua mimi Muislam, then Napenda madikodiko fulani hivi ya si unajua mabiriani manini.
Okay.
Yeah.
Kwenye kupika I'd say 6.
6.
Sorry, Susan.
Yani yeye ni 100 maana anajua kupika.
So it's more than 10, it goes to 100.
Yani sio tu 10, hata 1000. She's a cook, anajua kupika na anapenda kupika.
Okay.
Hivyo. Sasa pilau yani akipika. Mimi mwenyewe simfikii.
10. Oh, nitampa 7 over 10.
Why not 10?
Ah, ana vitu vyake. Unajua, okay, mapishi yanatokea kila mtu anapenda nini. Ana vitu vyake kupikia ndizi nyama, pilau. Oh, you love it.